Yes, karibu AJefarms, mashamba yanayotembea. Kama kawaida yetu tunakuletea vipindi murwa kabisa kutoka mashambani kwetu kadri tunavyoweza kuwa tunafanya kila siku live kutoka mashambani, na leo tutatembelea shamba la migomba na kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha, hasa mambo ya msingi yale ya kuzingatia katika kuandaa shamba, kutunza shamba na kufikia mavuno. Kuna mambo ya msingi ambayo pengine ulikuwa huyajui, kuanzia namna ambavyo tunatandaza manyasi kule shambani, namna tunavyotolea maua ya kiume na kuacha maua ya kike, namna tunavyokinga migomba yetu isiweze kudondoka inapokuwa kuna upepo mkali, namna tunavyoweza kutolea watoto kwenye shina na watoto wangapi wabaki, na namna tunavyotunza na kwa ujumla namna tunavyoweza kuweza kuvuna mazao yetu baada ya kukomaa. Katika video hii utaweza kujifunza mambo mengi na kung'amua yale ambayo ulikuwa huyajui, na hivyo kufanya kilimo chako, kilimo cha migomba, kilimo cha zao la ndizi kuwa kilimo cha kibiashara. Na kama wewe bado ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, tutafurahi sana kama utaungana nasi kwa kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube. Na pia kama wewe ni mgeni hapa, pengine una mawazo mengine zaidi, una maoni, usikose comment chini ya video hii. Unaweza kauliza swali, unaweza kutoa maoni. Kama wewe ni mtaalamu pengine katika kilimo cha ndizi na umefanya kwa mafanikio, unaweza pia ukashare yale ambayo umefanya kwa kucomment chini ya video hii ili na wengine pia wajifunze. Katika kilimobiashara tunaamini katika hali ya kushirikiana na hatuamini katika uchoyo. Hem, tuone hatua kwa hatua tulivyotembelea shamba hili na masuala ya msingi ambao wakulima wazoefu waliweza kushauri na uweze kujifunza. Kama una kalamu na daftari usikose kuandika yale ya msingi, na kama nilivyodokeza hapo awali, hebu uliza swali kwa sababu kuuliza si ujinga. Siri ya kwanza kabisa tunaokuibia ni namna ya kutambua maua ya kike na kiume. Hii jambo hili la msingi kwa sababu inachangia ukubwa wa tunda lenyewe, lakini pia husaidia katika kupunguza kueneza magonjwa pale shambani. Hii ni hatua ya msingi sana wewe kama mkulima kuitambua katika kilimo cha migomba, kilimo cha zao la ndizi. Na hapa katika video hii tunakueleza namna ya kutambua. Katika hii sehemu tunakueleza namna ya kutambua sasa ua la kike, ua la kiume, namna gani ya kutoa, mambo gani ya kuzingatia. Hem, tazama.
Kwa mfano labda tuanzie na hii hapa.
Hata hivi.
Hii ndio kusema imetoa ua.
Ehe. Hapo ni miezi mitatu minne amefikia kuvuna.
Unaona mgo? Baada ya miezi mitatu minne navuna. Na shina moja kawaida unavuna ndizi kiasi gani? Kawaida.
Kawaida mikungu mitatu.
Kwa mwaka au kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja saa nyingine.
Hapa inaona iko
Tunaona hapa
yaani juzi umekata mmoja.
kata moja.
Kila miezi mitatu unaweza kata mikungu mitatu.
Mitatu ndio maana yake.
Unasikia mitatu kwenye shina moja. Hiyo ni jambo zuri sana. Sasa katika hali kama hii, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa ili hapa tunapotizama labda ni tunaona hii ni bado ni fia hii, si ndio?
Bado ni kiai.
Na unaona hii ni ua tayari, lakini ua la ndizi unatizama lina sehemu mbili, na sehemu ya kike na sehemu ya kiume.
Sawa sawa.
Hii ni sehemu ya kiume na kuonesha. Ile sehemu kule kabisa kwenye matunda yenyewe ni sehemu ya kike.
Ya kike.
Na maana hii sehemu ya kiume inachavusha sehemu ya kike. Acha ni kidogo bwana Mtize, naona wewe ni mrefu kidogo. Hem jaribu sehemu, shika sehemu ya kiume. Hii hapa sehemu ya kiume. Alafu sehemu ya kike nafika hapo. Hizi hapa sehemu ya kike. Hizi hapa. Si ndio?
Ndio.
Na kawaida hii naona nyingine sehemu za kiume amezitoa. Asuna kama hapa. Hii sehemu ya kiume imeshatolewa tayari.
Tumeshazitoa.
Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnatoa sehemu ya kiume?
Tunafanya hivyo ina maana
Hapa.
huyu ukimwacha anaendelea kunyonya haya matiti yaliyobakia.
Anaendelea kufanya nini?
Anaendelea kupunguza ule ndio.
Kula chakula, si ndio? Kunyonya. Kumbe na kama inanyonya kama binadamu eti.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Kwa inanyonya. Kwa inanyonya ukweli, kama ikiachwa ile ya kiume inaweza ikanyonya chakula cha matunda yenyewe.
Kama kawaida.
Kwa hiyo baada ya muda gani tangu ichanue unatoa hii sehemu ya kiume?
Ndio ndio. Ikimaliza inajionyesha yenyewe.
Inajionyesha yenyewe.
Kwamba hapo imefika mwisho, tunamtolea yule mwana yule.
Labda baada kama wiki moja ama siku 10 hivi.
Ndio.
Sawa. Tangu kuchanua inachukua kama siku 10 ama haizidi wiki 2 inakuwa tayari ishakuwa imemaliza kuchavusha maua ya kike na unakata ile ua la kiume.
15 hazizi. Ndio.
Na sababu nyingine pia kwa nini tunatoa ua
Lakini pia tunabaini kuwa uwepo wa ua hili la kiume Huathiri ukubwa wa tunda, kueneza magonjwa, lakini kuna namna pia ya kutoa, sio kwamba unatoa tu ili mradi. Kuna mambo ya kuzingatia, kisha kwamba unapotoa ua hili mara nyingi tumia mti ama mkono, na kuna sababu za kutotumia panga. Ukitumia panga kama tutavyoeleza huko baadaye, unaweza kujikuta unaeneza ugonjwa kutoka shamba moja kwenda shamba jingine, kutoka kwenye mmea mmoja kwenda mmea mwingine. Kwa hiyo hatushauri matumizi ya vyombo au vifaa vya ncha kali. Pamoja na hayo mambo tutaona katika video hii mambo mengine ya kuzingatia. Masuala mengine ya muhimu sana ni namna ya kutunza ile shamba kwa kuzingatia uwepo wa unyevunyevu pale shambani. Ni namna gani tunaweza kuweka unyevunyevu pale shambani mwaka mzima bila kuingia gharama za kumwagilia, hasa kwa wale ambao wanakaa katika mikoa ambayo kuna uhaba wa mvua, mvua ni chache, kuna ukame. Je, unaweza kutumiaje teknolojia rahisi ya kuhifadhi unyevu pale pale shambani? Ni matumizi ya matandazo. Hebu tuangalie namna tunavyoweza kutumia matandazo kubadilisha kabisa hali ya shamba na kufanya kilimo cha ndizi kuwezekana hata maeneo ambayo kuna hali ya ukame.
Tandazo, matandazo kwa chini tunaweka matandazo. Sehemu kama hii ya matandazo ni nzuri sana kwa sababu ukitizama hapa, unaona hapa tumeweka matandazo. Ukiona hivi tayari shamba hili limeweka matandazo.
Inatunza ubichi.
Natunza ubichi.
Ubichi.
Ubichi, si ndio?
Ubichi, ubichi.
Unaona? Lakini pia kazi unyevunyevu.
Unyevu unyevu.
Lakini pia sehemu yenye matandazo magugu huweza hawezi kuota, si ndio?
Hayawezi kuota. Ndio maana yake.
Aha. Kwa hiyo ni vizuri sana shamba lako ukaweza kufanya kama hivi na utapata matokeo mazuri. Wale ambao unasema anafanya kilimo kila mwaka, anakwenda shambani, analima nyanya, anaenda tena zinaharibika, analima tena. Kila wakati yuko na jembe mgongoni. Mimi hapa shamba hili kabisa, si tunaweza kwenda tukachukua likizo hata tukakaa mwezi mmoja au miwili Dar es Salaam bila tatizo, ukalikuta liko safi kabisa.
Bila tatizo. Na ukalikuta bado liko salama.
Lakini mashamba mengine ya nyanya, ondoka tu siku mbili.
Kila siku unakuta hasara.
Uliwahi kulima nyanya na unajua.
Vizuri sana.
Sasa unamwambiaje mtazamaji?
Nyanya.
Huyu bwana ni msimamizi wa mashamba mengine, kwa sababu AjeFarms huwa hatufanyi tu kilimo kimoja peke yake, huwa tunafanya pia mazao mengine, lakini haya mazao tunafanya kwa tahadhari, kwa sababu yamebeba hatari nyingi za kupoteza. Kama wewe hujawahi kutizama vipindi vyetu vya awali ambapo tulizungumzia habari ya vigezo vya kuzingatia kabla ya kwenda kuwekeza. Video hiyo tulishaweka kipindi kizima kabisa tukafafanua vigezo, na kama hujavitizama bado, hebu hakikisha kwamba unaenda kule una subscribe, alafu unatafuta kwenye channel yetu ya AjeFarms, utaona vigezo unavyotakiwa kuzingatia kabla ya kwenda kuwekeza, na hapo ndio utaelewa siri yetu ya mafanikio. Hapa shambani tumekuja kuwekeza kwenye migomba, tuna vigezo vitano tumevizingatia hapo, vigezo vitano ambavyo tumevizingatia.
Sawa.
Na hapa TZ unaona kama ulivyosikia, ina maana shamba hili linampa uhuru mkulima kwenda kufanya nini?
Ndio.
Kupumzika, kula bata
Kwenda kupumzika. Kula bata hata mwezi mzima.
hata miezi miwili, shamba liko sawa.
Unarudi unakuta shamba liko sawa. Ni tofauti na vilimo vingine, kwa mfano kama mahindi, maharage, unaona?
Umeona?
Nyanya, kabechi, zinakufanya mpaka uwepo kila wakati.
Kila wakati. Kwa hiyo mkulima anakonda sana.
Unakonda sana. Unakonda sana. Mkulima unakonda sana.
Mkulima anakonda sana. Sasa nadhani kwa jinsi unavyopata haya madini, naamini kabisa uendelee kufuatilia vipindi hivi, kwa sababu madini yanatoka huku shambani kila wakati. Tutakuletea namna tunavyofanya vitu vidogo vidogo, lakini vyenye thamani.
Ni sawa.
Unaona kwenye shamba hili tumezungumzia mambo mengi, namna
Ndio.
Pengine swali unalojiuliza kwa sasa hivi ni je, nitawezaje kupata matandazo yale ya kuweka shambani na kutunza unyevunyevu? Maeneo mengi kuna matandazo ya kila namna ya tofauti tofauti. Mfano kuna nchi nyingine unatumia matandazo ya plastiki, ambapo sisi hatujafikia huko. Tunafanya kilimo organic, kilimo hai, ambapo sasa hivi tunatumia matandazo mbalimbali ya kutokana na mimea inayopatikana katika ile eneo. Mfano mikoa, kwa mfano kanda ya Ziwa kuna nyasi hutumika kutandaza kwenye mashamba na hivyo kuhifadhi unyevu. Mikoa mingine unaweza kutumia mabua yale ya mpunga, baada ya kuvuna mpunga na kupiga mpunga, kutoa mpunga, yale mabaki ya mpunga yanaweza kufaa kabisa kufanya matandazo pale shambani Na yakahifadhi pale unyevunyevu vizuri sana. Kuna mikoa mingine unaweza kukuta mnapata mabaki ya manani ya nazi, yale makapi ya nazi, na yale pia bado huweza kuwekwa shambani na yakioza vizuri pia huchangia kuwa mbolea, kutunza unyevunyevu, kuzuia joto katika udongo, kuzuia magugu yasiote. Matandazo yana faida nyingi sana katika kilimo hai au kilimo organic. Kwa hiyo itategemea na wewe uko wapi, lakini majani ya migomba yenyewe hutumika kama matandazo pale shambani. Kwa hiyo matandazo si ya namna moja, inatokana na yale mabaki, mfano ya kuna mabaki ya jikoni, makabichi au mboga mboga zimekatwa, yale yakimwagwa kule shambani husaidia kabisa kufanya matandazo kule shambani na kutunza unyevunyevu. Lakini pia tumezungumzia hapo awali matumizi ya mbolea za asili kama samadi. Ile mbolea ikiwekwa vizuri shambani mara kwa mara hufanya udongo kubadilika tabia na kuweza kutunza unyevunyevu. Kwa hiyo matumizi ya mbolea kama samadi pia katika maeneo ambayo kuna ukame wa mvua, pengine kuna mvua chache, unaweza kutumia mbolea za samadi pamoja na matandazo ukabadilisha hali ya udongo kutoka katika hali ya ukame na joto kubwa na kufanya udongo uwe na unyevunyevu na joto dogo. Kilimo sehemu ambayo inafaa kabisa kwa kilimo cha ndizi. Na pengine kama una swali kuhusiana na matandazo, usikose kucomment chini ya video hii, unaweza kuuliza swali moja kwa moja na tukufafanulia uko eneo gani, uko Zanzibar, uko Dar es Salaam, uko Mbeya ama uko Tanga, uko Ruvuma, na ungehitaji kupata njia za kupata matandazo kwa wepesi katika eneo lako, usikose kuuliza swali hapa. Shambani si matandazo tu, kuna masuala mengine ya msingi ya kuzingatia. Hebu tazama video hii mpaka mwisho uone mambo mengine ya kuzingatia katika kutunza shamba lako la migomba na kupata faida kibiashara, na ujue kabisa kilimo ni biashara kama biashara nyingine, lakini unahitaji kuwa na mbinu. Mbinu gani hizo? Hebu endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho uweze kubaini mbinu nyingine ambazo tumeziweka wazi ili kusaidia wewe kufikia malengo yako kwa wepesi.
Kutolea yale maua ya, si ndio?
Ndio.
Namna tunavyozalisha miche ya migomba na ua ambalo lishatolewa ile hapa.
Ndio.
Kuna ua limetolewa, namna ya kuweka matandazo shambani,
Ndio.
si ndio? Hili ua limetolewa hapa, umeona?
Limetolewa hapo.
Kwa sababu zile zile tulizosema mwanzoni ishatolewa, lilikuwepo hapa hili ua la kiume hili. Sasa mwanaume ameuawa, wakabakiza wanawake ili walete matunda, basi ndio matunda haya tunakulaga, si ndio?
Ndio. Ni kweli.
Aha. Sasa tizama, kila mahali kumeshatandazwa nyasi, umeona? Hizi nyasi kama alivyosema MTZ, msimamizi wa shamba hili, ni kwamba nyasi hizi husaidia kutunza unyevunyevu.
Ndio.
Lakini pia naona hapa kidogo kuna jambo kidogo hapa ni mpaka najua.
Na
Sasa tunaweza kwenda labda kutizama eneo la chini kidogo, tufanye survey kidogo ili mtazamaji wetu aweze kupata au uhalisia sehemu mambo mengine ya ndio.
sawa sawa.
Katika kilimo cha migomba, si ndio? Tumetizama kwamba lazima uchague vigezo vya kufanikiwa katika kilimo cha migomba. Vigezo vya kufanikiwa. Ndugu mtazamaji, pointi hii ningependa kujulisha vigezo vya kufanikiwa katika kilimo cha migomba ili nawe uweze kutengeneza msitu kama huu wa namna hii mzuri wa miche ya migomba, ukaweza kupakia mafuso matano sita kwa kila mwezi.
Kwa kila mwezi, kwa kila mwezi mmoja.
Mwezi mmoja mafuso 6. Kila ndizi 15,000 20,000 ukifikisha Mwanza.
Ndio.
Tayari hiyo ni pesa nzuri sana. Ili uweze kufanikiwa kama hivi, lazima uzingatie mambo ya msingi kama hapa nafanya summary. Jambo la kwanza, chagua miche bora na salama. Ni kitu cha kwanza kabisa. Kama una kalamu na karatasi andika. Kitu cha pili cha kufanya, hakikisha unaandaa shamba lako vizuri kabla ya kupanda miche yako. Zingatia vile vigezo ambavyo tutakuwa tumefundisha katika videos zilizotangulia. Tulishaelezea vizuri sana na zitaendelea kuja, namna ya kuchimba mashimo, namna unawekaje mbolea, tushaelezea kwenye channel yetu ya YouTube. Nenda tu AjeFarms, search namna ya kupanda migomba, utapata zile videos, utatizama na utaweza kujifunza zaidi. Lakini pia baada ya kufanya maandalizi na upandaji mzuri, tunza shamba lako kwa kuzingatia vigezo, ambapo utaweka matandazo kama tulivyosema. Alafu hakikisha kwamba unatolea watoto. Unajua hii migomba ikikua huwa inazaaga watoto, na yenyewe unajua ina kama binadamu na yenyewe inazaa.
Ndio.
Unasikia ndio nasikia hii ni shamba mama. Kuna watoto hapa nataka kuonesha ndugu mtazamaji, ili siwe na sio wachoyo, labda uchoyo sio. Unaona? Huu hapo umeenda lakini tayari ushaleta mtoto, huyu binti ashazaa tena.
Mtoto
Alafu kuna mjukuu hapo unatazama.
huyo inatakiwa tolewe.
Ehe. Sasa kawaida Inaanza kuchipua. Kwa hiyo kitu kingine cha kuzingatia ni kutoa watoto wasizidi kwenye shina.
Kwenye kwa mama
Kawaida unabakiza mangapi, mashina mangapi kwa kila watoto watatu ama wanne?
watoto watatu wane. Wane.
Yeye anasema wane. Ndio Kiswahili chetu sisi huko. Kwa hiyo wane ama wanne, si ndio?
Ama wanne, sawa.
Ni wabaki wasizidi zaidi. Wakizidi zaidi hapo inakuwaje?
Wakizidi hapo ina maana matunda yake sio mazuri.
Matunda yanakuwa sio mazuri. Yanakuwa inaweza ikawa tunda likawa dogo kwa sababu tu ile ni kama watu wamekaa chumba kimoja wamebanana, hewa haitoshi.
Ndio, ndio.
Na hapa chakula, kumbuka mimea inakula chakula toka chini, mbolea, madini mbalimbali. Sasa ikiwa imebanana sana, mwisho wa siku itatokea kwamba madini yataisha, alafu tunda itatoka hafifu. Ukipeka sokoni utapewa pesa mdogo sana.
Ndogo sana, sawa.
Si ndio?
Au mpaka uunganishe viwili ndio upate ile shilingi 20,000.
Ndio upate pesa 20,000. Kwa hiyo unatizama. Kwa hiyo tuna mambo tunazingatia sana katika shambani. Kwa hiyo tolea watoto kwa wakati, tumesema. Kingine cha msingi, weka ulinzi. Kuna wakati ambapo hii ndizi ikianza kuwa kubwa, watu wanaanza kunyemelea vibaka nini, si ndio?
Ndio, ndio.
Wanataka kukata hizi ndizi kwenda kuuza. Kwa hiyo kumbuka hii ni dili, huu ni mgodi. Kwa hiyo utaweka ulinzi kama ulivyotizama, utaweka ulinzi muda wote. Na jambo lingine la kuzingatia, miti.
Bila kusahau miti. Bila kusahau miti.
Aha! Bila kusahau hii miti
Maana akilemewa ndo anajibwaga chini.
atadondoka, si ndio? Bila kusahau miti, amesema cha msingi sana, zingatia miti. Lakini pia vifaa vyako unavyotumia kule mashambani, visio vya kutumia, unachukua cha jirani, unachukua panga, unakatia ndizi, unarudisha tena kule, mwisho wa siku unaeneza nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Hayo mambo ya msingi yazingatie. Miche bora, maandalizi ya shamba vizuri, upandaji kwa kufuata misingi ya upandaji na uwekaji wa matandazo, kutolea vikonya au watoto wale wa ziada, kuhakikisha kwamba unatolea nini ile ili ua la kiume kwa wakati, mkono, si ndio?
Unaweza kukatia mkono.
Alafu pia uwekaji wa nguzo ili kuhakikisha matunda yako hayadondoki. Wakati mwingine tutakufundisha namna ya kuvuna ndizi. Kisha kwa tayari, unajuaje imekuwa tayari? Unavunaje? Taratibu zikoje? Kuna namna ya kuvuna ndizi, tutakueleza. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka AjeFarms Mashamba yanayotembea. Labda mdau anaweza kuaga kidogo, sema bye kidogo kwa watazamaji.
Kwaherini jamani.
Hey, wako kule, wako kule.
Kwaherini, kwaherini jamani.
Tuko kwenye migomba. Haya, mpaka wakati mwingine. Yep.
Asante.